Kaũndũ gaka nĩko ka mũnyaka. Coka harĩa ha account wĩkĩre Kameme, ha amount wĩkĩre 100. Nĩ weka ũguo, ĩkĩra pin yaku. Message ĩrĩa ũgũcokerio yandĩkĩtwo vuvuzela, ũndũ ndũwĩyo, no ũkorwo we nĩwe ũgũkorwo wĩ mwene ing'otore. Alright. Dhahabu Land Limited, ngũririkanie atĩ mena broti kwenda kũrĩa mwena wa Nanyuki ĩretwo Feather Ridge. Ici ciĩ barabara-inĩ ya Edana na nĩ ndagĩka 15 kuma Nanyuki town. 200,000 ũngĩrĩha cash, 215 na installment. Na warĩha ciringi 70,000, icio ingĩ ũrĩhage o kahora. Tahũra thimũ ĩno ya Dhahabu 0707 177 177, maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Alright, twende kazi. Mwena ũrĩa ũngĩ twĩna mwarĩ wa ithe witũ na nĩ ndakorwo ndamũ introduce oro hanini na nĩ nyuma na bairo njega, ndikuoya bairo yakwa yacoka yagĩthiĩ. Alright, au nĩ ndamĩona na tuko na msichana hapa na ningependa tu ajitambulishe. Haya, dada yetu, acha nikufungulie microphone. Sai sai. Yes, wewe unaitwa nani?
Naitwa Diana Angano. Nilikuwa nakaa Vihiga kwenye mamangu aliniacha. So nikamaliza shule 2017 form 4, that is 20 Angano.
Diana Angano
Yeah.
kutoka Vihiga.
Yes.
Diana, mama mara ya mwisho kuonana mlionana naye ukiwa miaka mingapi?
Miaka 2 na nakumbuka bado niko na memory mara ya mwisho nikimwona. Ilikuwa usiku na
Na baba anaitwa nani?
Agri Msera.
Agri Musera.
Yes. Musera.
Musera. Sasa hii ilikuwa mwaka gani?
Sikumbuki.
Ukiwa na wewe kuzaliwa ni mwaka gani?
98.
1998. Kwa hivyo kama hii ilikuwa 98, basi wewe kuzaliwa ni 1996.
Nilizaliwa 1998.
98. Na wakati mama alikuwa anaondoka kama ulikuwa 2 years, then ilikuwa 2000.
2000.
2000. Na ilikuwa usiku.
Hiyo ni mara ya mwisho kumwona. Ilikuwa usiku. Nilikuwa kwa room, hizi mlango kuna hivi lines. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa usiku na nilimwona akichapwa nao my aunts na nikaona tu akibleed forehead.
Alikuwa anachapwa na your aunt.
Hiyo ndio mara ya mwisho nikimwona.
Aunt wangapi?
Walikuwa wawili.
Na baba alikuwa wapi?
Sikumbuki juu nilikuwa kwa room na I think ndiye aenda niache, ni kama walimdeny mimi. Sidhani kama alienda akaniacha kwa kupenda kwake.
Ni vita. We uliona tu huyu mama amechapwa.
Na niliona damu, nilikuwa mdogo.
Ulipiga nduru.
Nilikuwa nalia, nilikuwa kwa room, nilikuwa nalia. I think ni kitu tu maybe walimchapa ndiye aende, sijui. Juu alienda na ndugu yangu mdogo.
Huyu ndugu anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Gregory Lubanga.
Lubana.
Hiyo ndio nakumbuka mara ya mwisho nikimuona. Then kumbuki Ann Wangui.
Na sasa mama ndio anaitwa Ann Wangui kutoka Nakuru.
Najua ni Nakuru County.
Na alikuwa na kijana anaitwa Gregory Lubana. Lubana alikuwa mdogo wako ama mkubwa wako?
Alikuwa mdogo, I think alikuwa bado ananyonya.
Sasa tangu siku hiyo.
Sasa tangu hiyo siku usiku nikimuona, sina memory nyingine tena. Sikumuona tena. So ni kama alienda, walinificha akienda, ama maybe alienda kama niko shule, ako Vihiga.
Na baba yuko wapi?
Nakumbuka nikiwa form 3, juu babu yangu alinisomesha hadi form 2 na akaaga dunia. Hata kwa birth certificate ni jina ya babu, then mother's name ni not applicable. So nikiwa form 3 Nikauliza ni mlevi, babangu huyo ni mlevi. Then kuna siku nikamuuliza kuhusu mamangu, alinigombanisha akaniambia kwani sina asanti, sijui story tu mingi. Sasa nikakuwa tu traumatized, sijai kuwa na peace. Nikimaliza form 4 2018 nikauliza those aunts, nikataka kujua whereabouts za my mom. Pia the same, wakaanza kusema sina asanti, as in nitoke niende nioleke ama nimtafute na mbali. So that's when nilitoka Vihiga.
Mtu nikupatie handkerchief kwanza, si ndio? Thĩinĩ wa studio cia Kameme FM twĩna mũirĩtu ũgwĩtwo Diana Angano kuma kũrĩa Vihiga. Aciarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Anne Wangũi, na Anne Wangũi nĩ athire na kana getagwo Gregory Lubana. Na mũndũ ũgwĩtwo Anne Wangũi nĩ mbara wahũrirwo mbara njeke ta uthi kũrĩa Vihiga, na ũgĩkiumagara ũgĩgĩtiga mwana. Koguo we understand. Rĩu rĩ, mwana gũkũ nĩ anenehire, mwana ũyũ no mateso kwagagio ta maĩ me irũtũ. Rĩu no nyende wĩyumĩrie andũ a mũtumia ũyũ kũrĩa mũrĩ, andũ a mũtumia ũcio ũgwĩtwo Anne Wangũi kũrĩa mũrĩ, na Anne Wangũi mũnjĩre kũrĩa mũrĩ, tondũ mwana ũyũ nĩ aramũbatara, agwĩtwo Diana Angano. Na nĩ njũĩ andũ a kũrĩa Nakuru County nĩ mũranyona. Na nani alikuelezea kuhusu hii program? Nani alikuelezea kuhusu hii program?
Nilipost, ilikuwa lini?
Oh, nimekumbuka.
Nilipost Facebook kwa group fulani.
Haya, ya ukaelekezwa. Alright, asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo na our foot soldiers everywhere. Our foot soldiers a njanjo makoragwo me ngurubu-inĩ ciothe. Ndonire nginya ngurubu ĩngĩ, ngwĩciria nĩ ya kũrĩa bũrũri wa Greece, makĩandĩka na magĩthiĩ magĩnitagi hau manyarĩ na njanjo. Rĩu koguo they are everywhere. Thank you so much and may God bless you. Rĩu twĩna mũirĩtu ũgwĩtwo Diana Angano na e haha na tũretha andũ ao. Angĩkorwo nĩ mũranjigua kũrĩa Nakuru County, mũtumia wetagwo Anne Wangũi wahũrirwo nĩ sister cia mũthuri mbara njũru mũno, ũkĩrwo umagare na karĩa ũtuĩte, ũgĩkiumagara. Rĩu rĩ, thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mwana rĩ nĩ atigirwo na nĩ anenehire. Ta njĩrai kũrĩa mũrĩ. Na no nyende mũingĩre thĩinĩ wa Facebook ya Manyarĩ hau, mũthiĩ mũnyandĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo inbox, kana he namba ĩ hau, ũthiĩ ũnyandĩkĩre message ũnjĩre angĩkorwo wĩna any information. Haya, sasa Diana, ningependa tu uongee na nĩ ngũkũhũrĩra thimũ. Alright. Farmhold Ventures makĩrĩ gũkũ na mena broti harĩa handũ hetagwo Masinga. Rĩu Masinga rĩ, broti ya 50 by 100 marakwenderia 100, ũkaigĩrĩra 50 icio ingĩ ũrĩhage oro kahora. Ndĩrenda ũhũre namba ĩno 0703 554433. Ũguo nĩguo ndĩrenda wĩke na ũmarĩrie na kuona mũgũnda nĩ every Wednesday and Saturday. Atũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, my brother, nĩguo Diana eyarie. Diana, ningependa tu uongeleshe mama, uongeleshe your brother Gregory Lubana, si ndio? Hiyo miaka ni mingi na Mungu atakupea amani, si ndio?
Amen.
Na si utapata mama, utafurahi aje?
Hata huwa nasema hata nisipompata maybe kitu ilimfanyikia. Nisipompata mbora nijue kwao hivyo nipata